Watanzania wote bila kujali itikadi zao, na ndicho tunachotaka kwenda kukifanya. Hatutabagua mtu. Mimi napenda kushirikisha. Staili yangu ya ufanyaji kazi ni kumshirikisha kila mmoja, sababu kila mmoja hapa ni Mtanzania, kila mmoja ana nafasi yake katika kuboost timu za taifa. Kazi kubwa inafanywa na Yanga, kazi kubwa inafanywa na Simba. Tutawatumia effectively maafisa habari wa pale na watu wao wa hamasa, sababu nao ni sehemu ya Watanzania. Lazima tushikane mkono unapokuja tu timu ya taifa, iwe Serengeti Boys, iwe under 20, iwe timu senior, iwe za wanawake, iwe yoyote ile, nchi za wenzetu, hata majirani zetu Uganda inapocheza the Cranes, hakuna kitu kingine, nchi inasimama inashughulikia the Cranes, hawaangalii itikadi zao za kisiasa. Maona kuna wakati the Cranes ilikuwa inacheza, Bobi Wine mgombea urais akaungana na Waganda wenzie bila kujali mambo ya siasa, kenda kusupport timu ya taifa. Even Kenya, even Congo. Sasa sitajisikia vizuri nikiona timu ya taifa haiwekwi mbele. Tuendelee na ushabiki wetu, sababu ndio hulka zetu, lakini timu ya taifa iwe above hizi clubs. Ndio wenzetu wafanya. Egypt kuna upinzani mkubwa wa clubs kuliko Tanzania. Zamalek wakicheza na Ahly ni kitu kingine. Even Morocco, Raja wakicheza na Wydad ni kitu kingine. Lakini when it comes kwenye national team, kila mtu anasahau Wydad wake, Zamalek wake, Ahly wake, anashughulikia timu yake ya taifa au timu zake za taifa, na ndicho alichonielekeza Mheshimiwa Waziri, kubrand timu za taifa. Sina njia nyingine yoyote ya kufanikisha matarajio ya serikali bila support yenu. Sina, siwezi kutoboa bila nyinyi, sitoboi. Nitafanya media tour, nitakwenda kila kituo cha habari, iwe online, iwe TV ya kawaida, iwe radio, iwe magazeti, kuhakikisha timu ya taifa inatajwa tu. Kwanza tuitaje taje, tuzitaje. Tunakwenda kuandaa AFCON. Dar es Salaam ndio opening ceremony, game ya kwanza itachezwa Benjamin Mkapa. Tuanze kuchangamsha. Jana nilikuwa naongea na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na bahati mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji pale. Akasema bana, sasa tuanze kuweka mabango sasa. AFCON 2027 naweka pale mitaani, airport wapi? Yaani mtu akiingia tu akishuka juu hapa mwakani kuna pigwa hapa. Nchi Dar es Salaam ichangamke, Zanzibar pachangamke, Arusha pachangamke. Kila mtu ajue kuna AFCON 2027. Leo kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hili timu yetu inakwenda kucheza AFCON final. Haijawahi kutokea. Serengeti Boys wameingia fainali. Ona jana kidogo hamasa mtandaoni, leo watu wamefurahi sana. Kwa jana natoka Wasafi, kasimamisha gari, nikamwambia dereva simama kwanza niangalie hizi penalty. Maana nimefika nakuta makelele, lakini ile mtaani unaona amsha amsha ya watu. Kwa hiyo watu wanapenda timu za taifa, kila mtu pale umekaa watu kwenye sehemu tu hivi, hawaangaliani kabila, huyu Mchaga huyu Mnyakyusa, wote ni pale tunakuwa Tanzania. Sasa AFCON tumeingia fainali, tunakwenda World Cup.
Qatar ya vijana sio kitu cha rahisi, yani msichukulie hichi kitu ni cha kawaida. Hata majirani zetu wanastuka, kuna investment imefanywa kwenye mpira kubwa. Mheshimiwa Rais ameinvest ili taifa lolote lifanikiwe kwenye sekta ya michezo, hususan football, lazima hasa ya Kiafrika, lazima kuwe na mkono mkubwa wa serikali, ijenge viwanja, infrastructure, iandae ma tournament makubwa kama hayo AFCON, ipeleke timu, igharamie gharama za mishahara ya technicians, na anafanya hivyo Mheshimiwa Rais Samia. Ndio umeona haya mafanikio yanakuja, na nakwambieni huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo tu kwa aina ya utendaji kazi uliopo hivi sasa serikalini, hususan Mheshimiwa Waziri, naibu wake na watendaji wake wote wakiwemo baraza. Naiona Tanzania inakwenda kutimiza ndoto za kila mpenzi wa mpira, ndoto za kila mtu wa taifa hili. Naiona nchi inachanua, naichungulia chungulia World Cup ijayo naichungulia, yani naiona, naichungulia, naivizia hivi, nailia timing, naiona. Nyie hamwezi kuelewa leo, lakini mimi naiona World Cup ijayo hii, sijui kama tunakwenda kucheza World Cup ya under 17 baada ya miaka 4, hawa watoto wa leo watakuwa na miaka 21. Ukichanganya na hawa Ngorongoro, ukichanganya na hawa waliokuwepo kina Fei, hey, anything can happen. Na sasa kwa sababu tumekuwa na utamaduni wa kufuzu AFCON kila mwaka, maanake ili ufanikiwe lazima kwanza ushiriki mashindano ya AFCON mara kwa mara, na sasa imekuwa ni utamaduni wetu. Tuombe salama, tuendelee, mwakani tutacheza, itakayokuja tucheze, tucheze, basi kuna siku tutakwenda World Cup. Talent zipo nyingi. Nani kasema Tanzania hakuna talent? Zipo, ni kuziibua, kuzipa fursa. Jana mpira mkubwa sana, mimi nikafanya marudio, nikauangalia ule mpira nikasema, ah, mbona naiona World Cup mimi 2030. Hatujawahi kuwafunga sisi Egypt kwenye level ile. Piga goalkeeper ule saves alizofanya, angalia penalty ile ya mwisho alivyokwenda, timing kenda kama kulia kenda. Sasa hii kubwa sana, msichukulie poa. Umeona jamaa wananiandikia bwana, unajua msianze kwenda kupeleka, yani mkaleta siasa siasa, tufanye siasa. Na mimi hata naongea na katibu mkuu, taki pressure, toi pressure yote kwa Serengeti Boys. Umefika fainali, acha wacheze, sisi kazi yetu ni kuombea, hatupeleki pressure. Of course wakishinda au hata ikitokea bahati mbaya na Mungu aepushie mbali, wakaishia hapo fainali, serikali haiwezi.